Uvumilivu. Maana yake atampa mwenzake muda kwamba kipindi kile cha ujinga kipite. Maana yake atachukuliana na huyo mwenzake, awe wa kiume au wa kike, kipindi kile cha ujinga kipite. Maana yake atamvumilia. Ndio maana Mungu anasema kwenye neno lake kwamba nyakati zile, zama zile za ujinga, Mungu alijifanya kama hazioni. Maana yake tulikuwa tunamkosea, tulikuwa tunafanya mambo machafu sana. Mungu akajifanya kama hazioni. Sio kwamba alikuwa haumii, sio kwamba ilikuwa imtesi, hapana, alikuwa anapata shida, lakini alisema okay, ngoja niwape muda. Okay, ngoja nichukuliane nao. Okay, ngoja niwavumilie. Kipindi hiki cha ujinga kikipita watageuka. Na ndio maana mahusiano yetu sisi na Mungu yamekuwa ni mahusiano ya kudumu, mahusiano yanayonoga na ya kudumu, kwa sababu ya uvumilivu wa Mungu kutuvumilia ujinga wetu sisi. Kuacha kile kipindi cha ujinga kipite, kuchukuliana na sisi katika ujinga wetu. Ndio maana tumeweza kudumu katika mahusiano yetu na Mungu. Kwa hiyo nataka kutoa shime kwa kila mmoja aliye kwenye mahusiano. Si kitu rahisi, lakini kwa neema ya Mungu jifunze kuvumilia ujinga wa fikra wa mwenzi wako katika mahusiano. Jifunze kuvumilia ujinga wa maongezi, ujinga wa matendo wa mwenzako, ili uweze kunogesha na uweze kufanya mahusiano hayo yaweze kukua. Nataka kusema hivi, hakuna mahusiano yenye furaha kama hayana kuvumilia ujinga wa mwenzako. Hakuna. Furaha itatengenezwa kwenye mahusiano na uvumilivu wako wa kuvumilia ujinga wa mwenzako. Bwana asifiwe sana. Kama hutaki kuvumilia ujinga, basi ujue unaweza ukaikosa hiyo furaha, kwa sababu utavunja mahusiano, utavunja urafiki, utavunja ndoa, alafu haileti furaha yoyote. Haileti furaha yoyote. Na ndio maana sehemu nyingine Biblia inasema kwamba uvumilivu ni tunda la Roho Mtakatifu. Uvumilivu ni tunda la Roho Mtakatifu. Na nikawa natafakari sana kwamba tunda lolote lazima linatokea kwenye mbegu. Kwa hiyo ile mbegu inazaa tunda, lile tunda linakomaa, alafu linaiva, ndipo sasa linatoa ladha ambayo mtu akila anasema, ili embe kwa sababu limekomaa, limeiva, ndio linatoa ladha. Sasa uvumilivu wako au wa kwangu kama tunda, ili liweze kutoa ladha kwenye mahusiano, yawe ni ya kindoa, ya kiurafiki, lazima ufike mahali ule uvumilivu ukomae. Na ukisha komaa uive, ukishaiva ndio utoe ladha ambayo italeta furaha na kuheshimiana katika nini? Katika mahusiano. Lakini kama uvumilivu uko kwenye stage ya kutokukomaa, uko kwenye stage ya ubichi, huwezi kuona ladha ya furaha na kuheshimiana kwenye mahusiano. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu anaamua kuondoka, anaamua kuvunja mahusiano, anaamua kwa sababu uvumilivu haujafika stage ya kukomaa na kutoa na kuiva na kutoa ladha. Kwa hiyo nawasihi wote tulio kwenye mahusiano na wale watakaoingia, kumbuka kwamba uvumilivu wako lazima ufike stage ya kuiva kama tunda, ili mwenzako afaidike na ladha ile ya uvumilivu ambao wewe ndio unautoa kwake. Kama uvumilivu huo haujafikia mahali pa kuiva, ladha haiwezi kuonekana katika mahusiano na mwenzako hawezi kuonja hiyo ladha ya uvumilivu wako. Lakini kama ule uvumilivu umefika mahali ukakomaa, ukafika mahali ukaiva, ukatoa ile ladha, mwenzako akionja namna hii anasema kweli, mume wangu amenivumilia haya yote, kweli mke wangu amevumilia haya, kweli rafiki yangu amevumilia haya. Ile ladha inanogesha mahusiano, na kwa sababu hiyo inakujengea heshima, inakujengeni ustawi, inakujengeni ubora, inanogesha na kuimarisha mahusiano. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tujikague, tuone uvumilivu wetu uko kwenye stage gani kama tunda. Uko kwenye stage ya ubichi au ya ukomavu, au umeshafika stage ya kuiva kiasi kwamba sasa unatoa ladha. Ndugu zangu, nataka niwaambie, Hakuna kitu kinacholipa kwenye mahusiano kama uvumilivu. Tuachane na watu ambao wanatupotosha kwamba mahusiano hayahitaji kuvumilia, ni uishi kama paradiso. Unawezaje kuishi kama paradiso wakati sisi watu tumeumbwa tuna tofauti ya fikra? Unaweza ukatazama hivi tofauti na mke wako, unaweza ukawaza hivi tofauti na mke wako. Hiyo yote inahitaji kuvumiliana. Umeona? Inahitaji kuvumiliana. Hamwezi mkafikiri sawa, hamwezi mkawaza sawa, hamwezi mkaamua sawa. Hiyo yote inahitaji kuvumiliana. Inahitaji kuvumiliana. Ndio maana nasema mahusiano yetu na Mungu, Mungu amekuwa mvumilivu. Ndio maana tumeweza kudumu naye mpaka leo. Vinginevyo angetufuta. Angetufuta. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme tu kwamba mahali pasipo na uvumilivu kibiblia hakuna upendo. Kwa hiyo wote wanaosema kwamba hakuna kuvumiliana katika ndoa, maana yake wanasema hivi kwamba hakuna upendo. Kwa sababu upendo, Biblia inasema.